Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram video pamoja na picha ambazo kwenye zile video alikuwa ni yeye pamoja na watoto wake, lakini picha alikuwa ni yeye pamoja na mpenzi wake ambaye alimpachika jina la Dark Stallion au farasi mweusi, au sio? Na kitu ambacho alikuwa amekiandika kwenye zile picha ambazo alikuwa ameziposti, by the way ilikuwa ni picha fulani tu hivi ambazo kama ambavyo naziona ilikuwa ni kama vile anataka kulamba kidevu, anataka kulamba kidevu, lakini nyingine tena alikuwa amemlalia shingoni fulani hivi, au sio? Kama ambavyo tu zinaonekana hapo. Na kitu ambacho alikuwa amekiandika ni kwamba alikuwa amemisi sana mpenzi wake. Naona wako tayari sehemu mbili tofauti wawili, au sio? Zari the Boss Lady yuko kivyake na huyu jamaa yuko kivyake. So anasema amemisi sana mpenzi wake. Baada ya kufanya hivyo, bwana Juma Lokole sasa akapita kule na akakutana na hizi picha. Akaja akaposti kwenye akaunti yake Instagram. Na kama tunavyofahamu sasa hivi Juma Lokole design kama kuposti picha nyingi za Zari. Sasa hivi hana hiyo tabia. Nadhani toka Zari alipoondoka tu kurudi South Africa na magumzo gumzo hayo yaliyotokea hapa juzi juzi hapa, kuanza kutukana nini na vitu kama vile, nadhani akakoma, lakini anakuwa anaposti mara moja moja sana, na akiposti sasa hivi amtagi. Jamani alikuwa anamtagi, lakini kwa sasa hivi hamtagi kabisa, au sio? Kitu ambacho Juma Lokole amekuja kukifanya, ameposti hizo picha alafu na kusema kwamba da, ana mikwala huyu, alafu akacheka kwamba yani huyu ana mikwala huyu, akacheka kwamba design kama anatishia watu sana. Huyu hapa kwanza akaja akasema kwamba Zari please, bado tuko busy na Kajala pamoja na Elephant, I mean issue nzima ya Harmonize. Kwa sababu kwamba huyu ni mwanaume wangapi kwa Zari jamani, kwamba huyu ni mwanaume wangapi kwa Zari jamani. Huyu anasema kwamba vitu wakina mama wanavyofanya kisha watoto wakianza kupotoka na kukosa maadili wanaanza kutoa matusi kwa watu wengine, kwamba vitu wakina mama wanavyovifanya kisha watoto wao wakianza kupotoka na kuanza kukosa maadili wanaanza kutoa matusi kwa watu wengine. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwekeni vijiti huyo, kwamba mwekeni vijiti huyo, kwa sababu kwamba hakawii kubeba mimba Zari the Boss Lady. Nyie tusubirieni kwa muda mfupi tu tayari mimba itaitikia. Lakini Zari the Boss Lady pia nikikumbuka katika interview zake, yeye alikuwa anasema kwamba anapenda sana kuwa na watoto 7. Unaona, yani namba yake ambayo alipenda sana ni watoto 7, lakini sasa hivi ana watoto 5. Manake huyu Dark Stallion akiongeza bidii na kumshawishi Zari the Boss Lady na kumuonesha anampenda kweli kweli, alafu Zari mwenyewe akajaa, basi nadhani atamzalia watoto hawa wawili na Dark Stallion ni hata atakuwa na watoto kwa Zari the Boss Lady. Lakini kama akionesha kwamba ni mwanaume fulani hivi ambaye ni wa kupita, haeleweki eleweki, manake Zari kumzalia itakuwa ni shida. Si unajua tena mwanamke kukuzalia mpaka umconvince kwa maneno na vitendo. Mwanamke kukuzalia hasa wa mastawa mpaka umconvince kwa maneno na vitendo. Manake lazima Dark Stallion aonekane kwamba yeye ni mwanamume ambaye atakuwa tofauti kwanza na wale waliopita kina Diamond nani na nani, awe tofauti, alafu amconvince sasa kwa manake kwa kwake tofauti, manake sasa ndo convincing power ambayo sasa atitumia kwa maneno, kwa vitendo, ndio itakao mtofautisha na wengine. Huyu mwingine anasema kwamba bora yeye anayezaa kuliko kutoa, acha bebe mimba sio dhambi. Dhambi ni kutoa mimba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi haamini kama hataolewa tena, yani akishazaa na mtandale kuolewa kwamba yani ukishazaa na mtandale kuolewa sahau. Jamani, mbona hapa vitu tena vimekuwa ni tofauti? Anasema kwamba hivi haamini kama hataolewa tena huyu Zari the Boss Lady, yani ukishazaa na mtandale kuolewa sahau, kwamba ukishazaa na Diamond Platnumz, mwanamke yote ambaye amezaa na Diamond kuolewa kwake ni shida kweli. Nikianza kuangalia Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto anasema na alikuwa anataka kuolewa mwaka huu lakini corona imefanya yake na amesogeza siku mbele. Hatujafahamu sasa kwamba ni lini ambapo Hamisa Mobetto ataolewa. Lakini aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba alikuwa na mpango wa kuolewa mwaka huu lakini corona imesababisha aahirishe. Tukirudi kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema ana mchumba na yeye. Ana mchumba na nadhani mtu kishaingia katika uchumba muda wowote saa yoyote utaolewa. Kiangalia kama Tanasha Donna Oketch ndo kwanza ametoka kwa Diamond, so sidhani kama akitaka kuolewa atashindwa. Nikirudi kwa Aunty Ezekieli ni mtu ambaye yupo katika mahusiano yake pia. Nikirudi kwa Olpa ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake pia. Nikirudi kwa Penny ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake pia. Nikienda kwa mheshimiwa yeye sijajua kwa sababu yule sasa hivi hajakaa sana kwenye social media. Kwa hiyo sidhani kama huyu hapa yupo sawa kusema kwamba ukiolewa na ukizaa na Mtandale kuolewa kwako itakuwa ni shida. Huyu anasema kwamba kabisa na sijui ana nini huyo kaka. Yaani ukiwa naye tu kwenye mahusiano kuolewa kwako itakuwa ni mbinde. Kwa sababu kwamba na hivi mjini kwamba na hivi majini ya Freemason anayo mwilini kiasi kile. Yaani hawa watawatia gundu lakini kwa jina la Mungu yatashindwa. Eti Diamond ana majini ya Freemason eti anawatia gundu wanawake. Ai jamani watu. Hivi watu aga mnaambiwa nini? Na mnaambiwa na wakina nani haya maneno? Mkiambiwa siku moja kwamba mimi nataka siku moja serikali ije pitipiti huku Instagram iangalie watu ambao wanashusha comment alafu iwakamate na hivi una ushahidi? Inakuwa ni shida kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani acheni uchawi. Wewe kwamba acheni uchawi. Hayo majini wewe ndo ulimtia kaka wa watu. Jamani mbona mnakufuru sometime? Huyu mwingine anasema kwamba hapo kabla ya Mondi mbona hakuolewa? Au alimkuta Bikra. Eti mbona Zari the Boss Lady kabla ya Diamond mbona hakuwahi kuolewa? Lakini aliolewa na Ivan bwana. Kwa sababu kwamba wewe kwamba umegaragazwa kijiji kizima kwenu huko, naona hapa ameanza matusi matusi. Kwa sababu kwamba angeziweka kwanza, kwamba angeziweka kwanza, sasa hivi tuko busy pamoja na mambo yanayotuhusu sisi kama Tanzania. Hatumtaki Zari the Boss Lady. Hizo picha endelee tu kuzitunza kwanza. Kwamba hizo picha angeziweka kwanza, sasa hivi wako busy wa Tanzania na mambo yanayowahusu. Sijui Zari hawahusu, sielewi. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.